Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungukaa bwana, mikojo yake yashinda harufu ya punda. Sisi twakaa mahali twapita hiyo njia, watoto wala mungukaa usiku mpaka asubuhi, ile mikojo yao wanaokojoa pale ni kama punda, mikojo harufu mbaya. Kuna mahali hapa bondeni ukikaa pale, unaona hapo hapo jamaa la mungukaa, huwezi kwenda kukaa pale asubuhi, ile harufu ni mbaya. Mikojo ya punda ni harufu nzuri kuliko mikojo ya mungukaa. Inaonyesha wazi kwamba hii yadhuru makende, yawadhuru watoto kibofu cha mikojo. Na hii mtoto akiendelea sana kwa miaka yake mingi, Mombasa itakuwa hatuna vizazi, vizazi vitakwisha. Na ndio hawa watu wanataka vizazi viwe kidogo, zisiwe vingi. Maanake Muislamu watoto wake saba. Angalia bara, tembo la tembo mbaya machifu anapigana nayo. Machifu ukiuza tembo ya haramu, tembo sumu, mnatengeza na dawa ya maiti, hakuna chifu anayekubali. Chifu anahimizwa na serikali. Hili tembo baya ishikwe imwagwe. Tumewahi kuona kwenye TV ikifanyiwa maandamano ikashikwa ikamwagwa. Tembo la haramu serikali ikipata mbaya, sumu ya ua watu, yapoteza watu macho, yapoteza watu nguvu, ya mwagwa. Sasa na mungukaa ni mbaya, tunataka hawa machifu pia waikubali. Na kusikia ndugu yangu ukisema bwana mungukaa ipandishwe ushuru mwingi sana, wallahi nitakwambia kitu, hii kitu isipandishwe ushuru. Angalia tembo bei gani watu wanwa ushuru, angalia drugs pesa zake ngapi watu watumia. Hakuna mambo ya kupandisha ushuru, ni mambo isije ama tutaregesha watoto wetu tuambie sisi baba zenu tulikuwa IPK na nyinyi kuweni IPK. Itakuja wakati Wameru watapigwa. Sasa isije hiyo, mungukaa ikatazwe. Mambo ya ushuru kupandishwa mungukaa, hakuna kitu kama hiyo, ni kukatazwa tu. Kama haiwezi serikali kuambia wale watu wakauze mapengine wasilete Mombasa, iko njia sisi kuizuia. Kwani sisi tutaogopa maisha yetu? Tutakuwa sisi tuogopa tu? Mwenyezi Mungu atatutia kwenye shimo baya, tusiogopeni. Utafiti wetu tunaofanya bwana, tumeona watoto wote kabila zote, watoto wanaosoma skuli ndio wanaokula mguka, kwa sababu mguka ni rahisi, si Mgiriama, si Mjaluo, si Mkikuyu, si Msomale, si Muhindi, si Mwarabu, wote wala munguka. Na watoto wengi sana sana skuli wala munguka, wakawafundisha mpaka watoto wa kike wala munguka. Si tushaona watoto wa kike hapa Mwembe Tayari, watoto wenda zao skuli, wakiregea wamtuma rafiki yake akamchukulia, watia kwenye begi la skuli mguka, iwenda kuila wapi ile mguka? Na ni wengi ni watoto wa skuli na wanaokula mguka, si watu wazima.
Sasa sisi itakuwa Mwenyezi Mungu akitujalia tuwazao watoto wazima. Mwenyezi Mungu anatupatia mtoto ana akili zake, lakini mtoto hajaathirika na mikokaa. Wewe wenzetu huenda mpaka ma university, sisi wetu waishia mapotrizi. Mheshimiwa Abdulswamad, twaomba ukaze night kwa mkokaa na mairungi. Tusipojichunga kama sisi wazazi wa Mombasa, na wewe gavana wetu wa Mombasa na deputy governor Mombasa, tutafikia timing hatuna vijana, kwa sababu huo mkokaa una athari kubwa. Mimi niko na mtoto wa bradhangu, ukifika dampo ya taka VOK, uliza mtu yote yule kijana wa Kiswahili, kijana wa Kiarabu yuko hapa dampo, mwezi nenda mwezi rudi. Sasa hivi naye yuko nyumbani namfungia. Niko na bradhangu sasa almost ni 35 years yuko ndani, yeye walala akiamka. Tuna uchungu sana bwana governor, kaza nut, mkokaa must go, mairungi must go, tupate kuwa na vijana wa kesho watakao kwenda kutustiri. Kesho tukifa, kina nani watatustiri? Kina nani watakwenda kutuchimbia hizo futi 4 kama futi 5? Twaomba governor. Ama kina nani watatusomea mahitma? Kina nani watatuswalia?
Gavana, naomba ukaze nati, mikoka must go, mairungi must go.
Na tunawaambia wale wafanyabiashara wa muguka wawache vitisho katika mji wetu wa Mombasa, wasijaribu kututisha. Na tunawaambia ya kwamba siku ya Jumatatu wamesema watagoma kuuza bidhaa zao sokoni, walete wasilete, kula tutakula chakula na mgoka wao hatutaka katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo tunamwambia gavana kama kiongozi wetu katika huu mji, huu mji lazima heshima yake irudi mahali pake. Tumechoka kuona watoto wetu wakihangaika, wakiteseka katika huu mji. Leo tunamshukuru mama yetu mmoja ametengeza senta ya wenda wazimu ili kuokoa watoto wetu waliougua wenda wazimu barabarani. Leo katika senta hiyo Kenya nzima hakuna senta sampuli hiyo ya wendawazimu ila Mombasa. Inamaanisha Mombasa mwishowe itakuwa mji wa wazombi, mji wa wendawazimu na mji ambao watu hawajasoma. Kwa hivyo tunamwambia gavana wa mji wa Mombasa, tuko nyuma yako 100%. Ikiwa haitowezekana, ushuru ipande tena zaidi na zaidi, na yoyote asikutishe katika mji. Wewe ni mtoto wetu na sisi tuko nyuma yako na tutakulinda wakati wowote unapo.
Tuambiwa harusi twafanya kwa mwaka pengine 300, 400. Talaka kama hizo. Kwa nini talaka zimezidi? Mojawapo ya sababu ya talaka ni utumiaji wa madawa ya kulevya, miraa na mogoka. Ikiwa bwana ametoka nyumbani saa 9 mchana siku ya Jumamosi, siku kama ya leo, ameenda Lighthouse, anatafuna miraa kuanzia saa 10 mpaka saa 8, saa 9, saa 10 alfajiri ndio yuwatema. Huyo bibi kweli atabakia hapo nyumbani? Akija hana pesa za chakula, ametumia, wajua miraa bei gani siku hizi? Watu wajua je kuwa miraa, kuna miraa yauzwa shilingi 15,000 kwa kilo moja. Na mtu hatafuni miraa peke yake, atakunywa soda, atakula Big G, atakula sijui nini, njugu, wengine mpaka tembo maskini, wengine mpaka vibugizi. Yani mtu atumie 20,000 na pengine mtu mshahara wake 30,000, 40,000. Hiyo ni siku moja tu. Akitafuna siku 3, siku 4, siku 5, wiki, kutakuwa hakuna pesa. Bibi maskini akazane, apike bajia na viazi, amenyeke, ndio kupatikane mapeni, inunuliwe sima, watu wale sima. Yeye wastarehe na miraa kule na mogoka. Bibi atakaa kweli hapo ndani ya nyumba? Watoto hawalipiwi fees. Kwa nini? Kisa na sababu pesa zote zinakuwa miraa. Watoto hawalipiwi madrasa. Bibi atasema heri nikakae nyumbani kwa wazazi wangu, ninakosa kitu gani mimi? Acha nikakae kule, tutamenyana sisi na wazazi, tusaidiane, tuangalie watoto, badala ya kuteseka huku na mwanamume ambaye mtafunaji miraa na mogoka. Sara. Kwa hivyo sisi tunasema tunamshukuru gavana wetu wa Mombasa kwa kuongeza cess kutoka 25,000 mpaka 80,000. Lakini kwa maoni yetu sisi tunaona hii 80,000 pia ni kidogo. Angefanya 150,000 ili iwe gharama kubwa mpaka hao washindwe kuleta hapa, na ibaniwe kabisa hapa kuletwa hapa Mombasa, tusipate kabisa athari hizi. Na kitu kingine, vipi kutachanganywa chakula na madawa ya kulevya ndani ya duka moja? Vipi kutauzwa mkate, maziwa, mayai, mahamri, viazi, miraa na mogoka zote pamoja? Hairuhusiwi kisheria. Public health lazima wazuie vitu kama hivi. County lazima wakataze mambo kama haya. Kisha isiletwe kule Kongowea, kuna chakula, vipi mtaleta miraa na mogoka pale? Lazima ikatazwe. Kisha vipi unaweka kibanda cha miraa karibu na skuli? Mnawafundisha nini wale watoto? Mitaani uweke kibanda cha miraa. Yaani unamwambia mtoto umpata shilingi 20 ile imbakia shuleni, nenda kanunue mogoka pale. Nenda kanunue mogoka utafune. Ndio maana yake. Kwa hivyo lazima viondolewe, wapelekwe nje ya miji kule, wanaotaka waende huko nje ya miji wakatafune. Lakini isiwekwe mitaani. Kwa nini watuharibie mitaa yetu? Na kwa wale wanaosema eti wanauza miraa ili wapate kulipia fees watoto wao, je, na watoto wetu hawafai kulipiwa fees? Zile pesa wanazopoteza wale watoto wetu hawafai kwenda kusomea hizo pesa? Je, hawafai kula nyumbani wale watoto? Nyinyi kwa nini mnajipendelea nyinyi, amupendelee wenzenu? Sisi pia tu huku tuko na watoto tunasomesha, tunalisha, wako university vile vile, na wote pia wanataka kulipiwa. Suala kubwa ni kuwa kule Meru mbona wamekataa tembo lisiuzwe?
Kwa nini walikataa? Wamezuia, wakapinga, wakasema iharamishwe, isiletwe. Na sisi pia tunasema hapa kwetu hatutaki miraa iletwe huku kwetu. Kwa hivyo tunashukuru gavana vile anavyofanya na tunamuunga mkono na tuko naye 100 kwa 100. Shukrani.